Simba anatinga nusu fainali kibabe kumtandika mabao 4-0 TRA. Tuko hapa na Mnandi kuzungumza mengi. Kubwa zaidi, nini kimemfurahisha kwenye huu mchezo? Mnandi, kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri kabisa.
Niko poa kama Libasse Gwe, kama Sulemani Mwalimu Gomez. Kaambia nyewe wakusanya mapato risiti imeandika vibaya, rudini ofisini. Huo mzigo wa pesa wote peleka Msimbazi. Sasa hizo washapewa kazi, sasa hizo wanaopeleka mzigo Msimbazi. Wakaandike tena risiti. Kwa mzigo sasa hizi tushachukua. Risiti upi wamekosea risiti. Kwa hiyo wamebeba rudini ofisini mkaendelee na risiti. Sababu ni mwalimu kazi yake kufundisha. Sasa kama wamewafundisha vijana vibaya, warudi tena ofisini.
Chuma 4 dhidi ya TRA ambao wamewasumbua sana kwenye ligi, lakini sio nyie tu. Wametoka kumtandika Azam FC chuma za kutosha. Ulitarajia hili Mnandi?
Tumelipa deni. Kwa hiyo Azamu msiwe na masononeko. Ile si mmekutana na kanzia vyumbani. Sasa tumelipa deni. Yale madawa na nini kama mlikutana nayo, deni tumelipa. Chuma 4 zimekaa hapa kambani, safi. Toka tumerejea mechi ya pili, tumeweka kambani chuma 8. Ngoma safi kabisa. Na tunasema ikiwezekana tufanye hata bonanza kesho tucheze na ndugu zetu nyuma uwanja.
Ikiwezekana
Tucheze na nyuma uwanja. Sasa hivi wanaitwa nyuma uwanja.
Nyuma uwanja ndo nini?
Nyuma uwanja sio wanajenga uwanja, sio wanaitwa nyuma uwanja. Sasa nataka ubingwa, nataka uwanja. Alafu mkandarasi anamiliki asilimia 50. Sijawahi kusikia dunia yoyote. Yaani nimpe kazi funde nijengee nyumba yangu. Alafu akimaliza anamiliki wa uwanja asilimia 50. Wewe ushawahi kusikia hiyo? Ushawahi kusikia hiyo? Kwa hiyo wao sasa hivi nyuma uwanja, sisi sasa hivi tunataka ubingwa. Yeah, ndio shida zetu sasa hivi ni ubingwa. Yaani sasa hivi kama unataka madini ya Tanzanite, njoo Msimbazi tukuuzie kina Libasi. Tukuuzie kina Mwalimu, kwa sababu Simba ndio mgodi wa Tanzanite ambaye madini hayo hayapatikani kokote duniani zaidi ya Tanzania. Sio kule M23 kule kwa gombana Kongo, madini hayo hakuna, yako hapa tu. Na utayapata Msimbazi tu. Vitu vizuri vyote viko Msimbazi. Yaani nimepigwa pira jingi, maana sio kuwafunga tu. Wamenyanyasika. Wewe man of the match anaenda kwa Duchu, unafikiri si balaa hiyo? Bwana mdogo Duchu man of the match. Hiyo si hatari, wameona aibu kumpa tena Chama. Lakini Chama leo kunachukua tena kwa mara nyingine.
Wameona aibu?
Kumpa tena Chama mara ya 5. Hatari, achukue huku 4 na huku achukue tena. Aibu, wakaona bwana tumpe bwana mdogo Duchu. Lakini Chama alikuwa anachukua tena.
Na unaona Chama alikuwa anastahili kuchukua leo tuzo man of the match.
Ya mara ya 5 mfululizo anaenda kambani na kuwasili. Sio mtu wa kawaida huyo. Tuzo 4, tafuta duniani ligi zote. Kama kuna mtu anasema kwamba kuna mtu kachukua huko 4, mimi nampa milioni 5. Mapema tu anitafute mtani kwangu Temeke. Huyu hapa ndo atakuwa wakala kumleta huyo mtu aje achukue milioni 5. Sio EPL, sijui wapi.
Hamna mtu anabisha.
Tuzo 4 mfululizo.
Nani anabisha?
Hakuna yeyote aliyochukua tuzo 4 kwenye ligi zote pendwa, hakuna.
Nani anabisha? Nani anabisha?
Tuzungumzie sasa performance ya mwendelezo wa Chama. Umekuwa mwendelezo mzuri sana hadi hivi sasa. Kila mechi sasa hivi Chama anafunga. Wamemlinganisha sana Chama, lakini bado kama ana prove wrong.
Chama huwezi kumzungumzia na wachezaji ambao wanakaa kwenye mabwawa wanaliwa na mbu muda wote.
Nani anabisha je?
Huwezi kumzungumza, utakuwa unamdhalilisha. Yaani don't touch me Chama. Yaani usimzungumzie na mchezaji yoyote kwenye ligi ya Afrika. Sio hapa Tanzania. Ligi zote Afrika huwezi kumzungumzia. Pamoja Champions League leo imepigwa huko, mtu kachukua kidude kimoja. Hakuna mchezaji kama Chama. Nani katangazwa duniani? Huyo Mayele na kufanya kote vizuri, lakini hajatangazwa na CNN. Sasa Chama unamchukua mchezaji wa kawaida. Sasa hizi Chama anawindwa huko barani Ulaya. Anawindwa huko. Madrid wanamtaka, Barcelona wanamtaka. Sawa, Man City wenyewe wanamtaka, lakini unaambiwa kabisa ogopa matapeli.
Hatari! Hatari!
Sawa, mwamba wa dunia hauzwi.
Unyama!
Na kocha wetu sasa hivi yoyote atakayemuita Steven Barker navunja maiki.
Anaitwa nani?
Hatari!
Yule anaitwa Donald Trump wa mpira yuko Simba Sports. Kocha wa dunia yuko Simba Sports. Hata mchezaji anawania goli la dunia, kocha wake atakuwaje? Kocha wake atakuwaje? Kocha wa dunia yuko Simba Sports. Kwa hiyo yoyote atakayemuita Steven Barker, tia kibao. Yule muite Donald Trump wa mpira yuko Simba Sports. Kwa sababu sababu zake zimemlipa, na siku zote kocha bora sio kupanga kikosi. Kocha bora ni yule ambaye kabano kwenye mifumo yake, anabadilisha kikosi anaenda kupata matokeo. Huyo ndio kocha bora duniani. Kwa hiyo kocha bora ni Steve
Kafanya hesabu ya hatua tatu watu
wameingia wamekuja kutengeneza goli. Unafikiri masiara? Hata dakika 2 hawajamaliza. Mwalimu anafundisha.
Unabisha nani?
Donald Trump wa mpira yuko Simba Sports. Kwa sasa hivi msimuite Steven Barker, muite Donald Trump wa mpira yuko Simba Sports. Na Chama atakayemuita Chama naye tia kibao na vunja maiki. Anaitwa mwamba wa ulimwengu.
Wanamjua huko watu.
Wa ulimwengu.
La dunia.
Wala kuchoka Chama. Mechi 5 mfululizo anaenda kambani.
La dunia.
Wewe unafikiri masiala?
La dunia.
Wewe ligi zote akaingua yeye Chama, hao wengine hawaonekani, kina Ronaldo hawaonekani.
La dunia.
Kina Messi hawaonekani. Nani ndo atakuwa mchezaji bora wa dunia msimu? Sio goli tu. Mchezaji bora wa dunia atakuwa Chama.
Ndio anachukua sasa.
Mechi 5 goli 6.
Hatari. Tuzo zile kazimiliki pale, angalia wametoa msimamo wa zile tuzo. Watu wanamfananisha yule mtoto ambaye hajaacha ziwa la mamake.
Tuchoka Chama.
Mtu ana assist tisa, nini? Tuzo zile 9. Yeye ana tuzo si 3, eti unamuunganisha na Chama. Yaani yule kumfananisha na Chama sawa.
Dhambi kubwa.
Lakini Chama kumfananisha na yule mtoto ambaye hajaacha ziwa la mamake ni hatari. Ni lawama hiyo.
Dhambi kubwa. Hata nyinyi wachambuzi mnachangia.
Huwezi kumfundikia na mama yake yule wakati bado ziwa hajamaliza. Kwa hiyo Chama ni mchezaji wa kipekee. Kwa hiyo binafsi Simba yangu nimefurahi, na leo kuna tukio kubwa limefanyika kambini.
Unyama.
Hilo ndio tukio ambaye nimependa na nimepost. Mimi sijawahi kumpost.
Rais wa heshima.
Sijawahi kumpost Mohamed Dewji toka kipindi hiki cha karibuni. Tutoke kwenye ile place. Ila leo nimempost kwenye akaunti zangu zote. Nimempost. Kafanya tukio ambalo ndio wana Simba tulikuwa tunalitaka. Alituchukia lakini tulikuwa na nia njema na yeye. Alikaa mbali sana. Unashindwa na mtu ananunua anauza mifuko barabarani.
Barabarani.
Tajiri 10 Tanzania yeye hayumo.
Huyo tajiri wa wapi huyo? Leo akajenga uwanja na madeni FIFA hajalipa akajenga uwanja. Pale ataenda kujenga shimo la kujificha panya tu. Sio uwanja. Kwa hiyo leo amefanya tukio kubwa, ameenda kambini, ametoa motisha. Tajiri, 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 tajiri. Hiki ndio nilichokuwa nakitaka. Tajiri amerudi, ameenda kambini, ametoa motisha, timu leo inamkanda mtu goli 4 alafu nimepigwa pira jingi. Mimi nilikuwa nasema ni classico hii, Barcelona na Madrid, kumbe Simba Sports na TRA.
Mimi mara mwisho nimehesabu pasi pale nimepata milioni 4 na laki 3.
Mimi nimepata milioni 7 na laki 6.
Umeona sasa milioni 15 na laki 8.
Hatari. Hatari.
Mimi nimecheka.
Sawa, alichokifanya tajiri, huu ndio mwendelezo na ndio kitu tulikuwa tunakitaka Simba. Wao wache wagombanie kujenga gofu, sisi tunataka ubingwa.
Mnandi, mmeenda hatua ya nusu fainali, watani wenu pia hapo jana wameenda hatua ya nusu fainali. Ili mkutane nyewe kwenye CRDB, lazima wote mwende hatua ya fainali. Mnalitamani hili?
Ombi langu kama inawezekana kwa shirikisho la mpira Tanzania, maana wenzetu wako juu ya sheria, wana majumba ya dhahabu, wana majumba meupe, sawa. Kama inawezekana watubadilishie nusu fainali baada ya kucheza na Azam, tucheze na sisi hapa hapa KMC.
Kama inawezekana.
Kama inawezekana watubadilishie mpinzani. Coast wampe Azam, yule ndio size yake mdogo mwenzake. Watupe mkongwe mwenzetu. Sawa. Watupe mkongwe mwenzetu. Kama inawezekana.
Hii jeuri unaitoa wapi Mnandi?
Wewe sio kwa kikosi hichi, una kocha wa dunia.
Tuna timu bora.
Una mchezaji wa dunia.
Tuna timu bora.
Lionel Messi haingwi duniani.
Tuna timu bora.
Cristiano Ronaldo haingwi duniani.
Mambo ya kubadilisha uwanja hatutaki.
Mbappe haingwi duniani. Wewe Mbappe na ubora wake haingwi duniani, anaimbwa Chama. Wakati unamuona Kasafi. Hii ni hatari dada. Nyuma mwiko mpaka anaenda kwenye jumba la watu, sio shida zao jue.
Sio shida zao.
Maana yake ushaiogopa Simba. Kama wao kanuni inasema faini ni milioni 5 mpaka milioni 20 kama hujaingia vyumbani.
Na kwa nini wana nyumba za nje?
Lakini wao wamepigwa milioni 30 na hawajajadili. Maana wanajua walichokifanya sio. Hata ungepigwa bilioni 1 wangelipa. Shida hawataki kucheza na Simba. Sasa tunaomba mamlaka kama inawezekana tubadilishieni huo mchezo. Coast nenda na Azam, sasa tuletee mkubwa mwenzetu. Tuone ataenda jumba leupe au ataenda jumba leupe. Tunamtaka sisi.
Tunamtaka yeye.
Wanakuambia mara ya mwisho walifanya comeback ya kibabe, huenda mnaogopa sasa hivi.
Nani anawaogopa? Wamefanya comeback, kocha yupo. Comeback wamefanya, kocha yupo.
Hayupo.
Si hayupo. Maana yake binafsi wanajua kwamba Simba ni hatari. Hasa wale walioacha mafungu ya nyanya, mimi ndo nawataka tuwafukuze.
Na comeback walifanya Dodoma Jiji.
Sawa, Dodoma wamefanya sherehe kule. Sisi hatutaki kufanya sherehe, sio tunataka kuwadhalilisha. Yaani Dodoma wamefanya sherehe, Dodoma nzima wamefunga kwa ajili ya kuwapiga chuma tatu. Kwa sisi wameenda kwenye jumba leupe. Waje KMC hapa tumalizane. Sawa, inawezekana fainali wasiingie hao, wakajiongesha kwa Azamu wakaondoka. Mamlaka tubadilisheni, wale Skalia tunakuomba, ndio rais bora wa mpira mpaka sasa. Toka Fati mpaka sasa. Hakuna rais yote aliyofanya mazuri zaidi yako. Tunakuomba tubadilishie huo mchezo. Tuletee nyuma mwiko, tuletee hapa KMC. Kombe tu mashabiki tumebeba hapa kwa sababu mashabiki wana mdomo sana. Hapa mara mbili wamesusa mechi. Mechi imevunjika, amepigwa chuma mbili. Tuletee kaka zao tuwaue. Mapema tuwamalize hapa. Kina mama tumeua juzi. Kina mama tumewapiga kule juzi. Sawa, watuletee na hao kaka zao tumalizie, mashabiki tumekanda hapa. Watuletee na hao tuinue kwa hapa mapema la FA kabla ya ligi.